Tulikuwa nakaa naye ni bibi yangu te.
Eh, umesikia njoo hauoni?
Tulikuwa nakaa hapana.
Eh.
Tulikuwa
Sasa umejua namna gani kama ni bibi yako na ya habari tena wapenda wetu wa Kingsway TV. Kwa kawaida ni majina ni Enoch Ndayambaje, kwa vile mnaniona hapa. Kwa siku ya leo mnaangalia, leo nimekamata safari ya mrefu sana, ndio maana nimekamata na pikipiki, tunataka enda mbali fasi kwenye wanaita kama ni Kagoma wapi, ni mbali sana. Kuna habari yenyewe tulisikia kuko mtu kule ni kipofu anaishi na bibi yake, lakini hatujui kama iko mahali ya namna gani. Vile walituelezea tulisikia ni huruma ya mingi sana. Na vile mnayo kawaida yetu tunatumikia Kingsway TV, ndio tunakamata safari twende huko, twende tuongee naye tuone kama ni kweli ile mambo anatuambia. Juu si hatuzoete sana sana kutembelea Murugambo. Tafadhali tulijifikie huko twende tuangalie kama ile mambo anatuambia ni kweli, na tuangalie kama tunaweza tukafanya nini nini. Tunaunganisha mkono pamoja na nyie wa viewer wetu wa Kingsway TV. Asante sana. Hivi hapa tunaenda kwa maongezi, tuko pamoja macho kwa macho. Asante. Jambo jambo, na habari, uko bien?
Jambo sana. Mzuri. Tuko.
Habari ya masiku.
Mzuri.
Tunakia kutembelea.
Karibu.
Ndio.
Manya na balongo.
Unaishi hapa na nani? Unaishi hapa na nani?
Mie niko na bibi. Sasa alienda huko na
Je, iko wapi? Huyu ni mtoto yako pia?
Huyu ni mtoto wangu na huyu.
Asante kuzala.
Ndiyo. Sasa anaogopa.
Anatuogopa.
Manya vane langu le manya butebe bulia.
Niwapatie kiti.
Tusaidie na kitu tu, hamna shida tu, just ni kuongea kidogo tu tunarudia.
Yes. Kwa hiyo
Mwabalongo.
acha nilete kiti eh.
Someone is blind is not seeing you. That someone is blind is not seeing you.
Roll down. Papa, habari?
Mzuri.
Uko unaniona kweli?
Hapana.
Ha, uko unaniona?
Mie hapana. Mie sionake na kitu hapana.
Haonake na kitu.
Hapana. Wote galikufaka.
Ule mtoto jina yake nani?
Danone ngule basi vamonjo na bawe vamonjio.
Olie, olie. Tena kola kantu, olie. Olie wai. Oholele. But lina lya mwana.
Lina lya huyu.
Onera wona wabira kuleta.
Huyu Dorika Chance.
Ndio jina yake.
Njo jina yake.
Mama yake anaenda wapi?
Manya mama manya akwamia.
We. Mama onage ndia. Manja kaya nende.
Njo alenga agende kukuba mabigo mwana.
Mwana mwambia kweo.
Njo Dorika Chance.
Ndio jina ya mtoto. Sasa papa, niko mpasha habari wa Kingsway TV eh? Na kwa majina yangu wananiita Enoch Ndayambaje. Ya, so kwa siku ya leo tulipenda tukie tukutembelee ya na watu wetu wako na kuona, sababu kuna kwa mtu mmoja alituambia unaishi saidi ya huku, akatuambia kwa machache, lakini na sisi tukapenda tukie tujifikie tuangalie.
Ndiyo.
Unaweza penda tuzungumze na wewe?
Mzungumuzi.
Okay. Sasa kama jina yako basi nani?
Mie Sanga Edmond.
Sanga Edmond. Uko kabila gani?
Mie niko siko Watalinga.
Uko Watalinga. Mnaongea Kitalinga?
Kitalinga.
Kusema habari ya kushinda mkitalinga ina namna gani? Kusema habari ya kushinda mkitalinga iko namna gani?
Wesa yote.
Ni kusema wesa yote eh? Na mwingine anajibia namna gani? Huyu ni nani mwami naona na kweli?
Simuona hapa.
Haumuoni? Lakini sasa umemsikia. Ni nani basi? Hauwezi nituambie.
Sasa ninasikia ni tulikuwa nakaa naye ni bibi yangu te. Tulikuwa nakaa Hapana.
Umesikia njoo hauoni?
Tulikuwa
Sasa umejua namna gani kama ni bibi yako na haumuoni?
kuzuu tulikuwa na yeye alikuwa nakaa hapa chini.
Alikuwa anakaa hapa. Mbona mimi niko naangalia mimi ni mkiana mwana ikala hapa?
Hapana.
Kweli?
Hayo ni bibi yangu.
Unamjua kunishinda mie? Sasa unamjua tu na umguse tu na yeye ni bibi yako.
Ndiyo.
Ama uko unaona?
Hapana. Yote yalikufaka.
Sasa alikufaka juu ya nini na alikufaka siku gani?
Mie sahii niko na miaka 10 kiko nakufa.
Na miaka 10 ndio macho inakufa na uko na miaka 10. Ilikufaka juu ya nini sasa?
Sijui ilikufaka juu ya ugonjwa.
Ya ugonjwa? Unaweza katuelezea vilienjeka namna gani kusema macho yako ipate shida?
Mie nilikumbukaka vingine nilisahau.
Vingine unashauri sahau. Tukumbushe basi kwa ile ya kidogo tu na ulikumbukaka. Yenye uko nakumbuka tu ile ya kidogo, itukumbushe tu kidogo tuambie, mimi nakumbuka vilikuwa namna hivi, then macho yangu kapata shida. Okay, sawa basi ile tuache. Sasa siku macho yako ilikufa uliwahi kwenda kwa mganga?
Mie sasa hapana, sasa siku yenye nilikuyako huku njo valinipelekaka Hoima kule.
Na kule Hoima wakakwambia namna gani kuhusu macho yako?
Sasa walisema hapataweza kule Hoima. Njo walisemaka vile.
Bakasema haitawahi kuona makuko gizi wanaweza ifanya tena inaona.
Banasema eli njo vale bangatengeneza beti ali linakufiaka lina eli.
Sasa John ili yauka wakulitengenezaka. John hawakuitengenezaka.
Hapana. Sasa njo walisema wanipeleke kumahopitali ingine.
Mahopitali wengine wanaweza weza.
Njo
Sasa wakajaribu kumhopitali wengine walikuomba nini kusema waitunze ipone. John hawakubeba huko.
kuzuu mie sina kadi, njo wanasema kunipeleka kule, wanasema nianje nipate kadi njo wanipeleke.
Unamaliza muda bada gani unafika humo ndani ya kampu?
Omo.
Unamaliza hapa miaka ngapi? Na bibi yako pia na ya Kiswahili?
Oyu yeye anajua Swahili.
Jina yake nani?
Tindiebo Yoneki.
Ngoja nimuulize. Mama, jina yako nani?
Tindewa Yoneki.
Wewe unaikala naye karibu yake ni nani?
Nani?
Huyu muonekana karibu yake ni nani?
Ni mie?
Huyu mwenye pembeni yako ni nani? Ni nani yako ama unamuita namna gani?
Ni bwana yangu?
Ni bwana yako? Mnamaliza hapa muda yapata gani? Haujui?
Hapana.
Bibi yako anaongea Kitalinga na Kiswahili?
Iko na mtalinga.
Lakini kama mwaka inaisha unajuaka kama mwaka imeisha ama bana kuambiaka eh?
Ndiyo wananyambiaka.
Sasa basha kuambia hapo umemaliza hapa miaka ngapi?
Hapa miaka hapana. Tuna
Haujamaliza hata mwaka. Lakini nyumba mwenye niko naona ni yako.
Hapana, hatuna kitu.
Hamna kitu.
Hatuna kitu kyote kenye tuko nakyo, hapana.
Namna gani tena vitu vilienda wapi? Waliwaiba nini?
Hapana. Kuzuri hatuna kadi njo wanasema watatupokelesha vitu.
Sasa mlifika hapa namna gani? Nani aliwaleta hapa?
Sie.
Mlikia na gari, mlikia mko natembea na migulu, mlifika hapa namna gani?
Hapana, tulikuyaka na gari.
Nani alilipa hizo pesa za zenye ziliwafikiza hapa?
Pesa tulikuyaka tulikuwaka nazo kule nyumbani zetu iko kwetu Mkongo. Sasa njo vita inakuya, tunasema hatuna nguvu ya kufanya nini, ya kukimba kimbii. Acha tuende wapi? Tuende mzungu aende atufanye nini?
Awasaidie.
Atuchunge. Njo tulifika vile.
Sasa mkafika mkaikala hapa.
Njo tukaikala hapa
Sasa mbona tuambie nyumba haiko hapa tena tunakupata hapa, nyumbani kwako ni wapi?
nyumbani. Sasa sie tunalalaka hapa kunye hii nyumba yenyewe naona hii.
Mnalalaka ndani hapa?
Mm.
Eh.
Mm.
Eh.
Sasa mwenye yule mwenye na yeye anatusaidia, alitusaidia kusema mwache nini mukuye nalala hapa.
Sasa ule mtu mwenye waliwasaidia yeye ni wa familia yenu ama ni mtu gani?
Hapana, haiko familia yetu, ni lugha yetu.
Eh, ni wa kabila yenu. Eh. Ndio aliona akasema nawasaidia.
Ndiyo.
Sasa papa, mbona niambia hamuna kitu? Chakula unapataka namna gani?
Chakula
Ama kinywaji?
Sasa chakula jo wanatusaidiaka, fika wanatupatiaka tunakula.
Chakula wanawasaidiaka. Sasa wanani ndio wanawasaidiaka na chakula?
Wenyewe wanatusaidiaka na chakula. Chemani na mwenye nyumba hii nye tunalalaka.
Chairman wa hapa eh? Na mwenye nyumba eh?
Mm.
Eh. Sasa wewe unaweza kaweza fanya saa kazi gani mwenye unaweza kaweza fanya?
Kazi? Mie sifanyake na kazi.
Haufanyake kazi.
Hapana.
Sasa bibi yako anaweza weza kazi gani?
Oi. Naye kazi yenye atafanya. Yeye analimaka tu.
Analimaka. Eh. Sasa papa, ulitukumbushe tena jina yako ulisema nani?
Sanga Edmond.
Edmond eh? Sasa Edmond eh? Kutosha shida ya macho. Shida ingine gani mwenye wewe uko naye?
Mie ania.
Uko na ania. Ania ni magonjwa ya namna gani?
Ania.
Unaweza katuelezea kama unagonjwa ania inakuwa namna hivi, unaumia namna hivi, inaumba hivi, si ndio? Si iko magonjwa ya namna gani?
Ania.
Okay, unaumiaga namna gani?
Mie. Mimi nasikiaka mubaya sana nalumaka kuzu mwezi unafika siku yake inafika nasikiaka mwili inakuwaka mubaya sana.
Inakuwaga mbaya. Eh. Maanake uko na shida ya magonjwa ya macho na ania.
Na ania.
Sasa bibi yako yeye uko na shida ya nini?
Oyo kuna ugonjwa ya kifafa.
Ya kifafa. Anaanguka kifafa. Sorry. Ndio ile magonjwa iko nayo pekee.
Oyo tena na kichwa yake haiko bie. Anapataka na dawa hata.
Eh, kichwa yake haiko bien.
Haiko bie.
Eh, sasa kama haiko bien, anazala na mtoto pia.
Anazalaka.
Eh. Sasa kichwa yake inakuwa nini? Walikwambiaga iko na shida gani na kichwa?
Sasa ugonjwa wenyewe nilikwambia.
Ndio litumaka kichwa yake Inaharibika.
Inaharibika.
Sasa mko na watoto wangapi?
Sie tuko na watoto mbili.
Papa, umeniambia kuna watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Unakumbuka majina zao? Ni nani na nani?
Ule ni Dorika Chance.
Na wewe unakamata jina yake nani?
Virungi Kosilanta.
Eh. Yeye ni msika ni mkiana?
Wote ni vasika.
Eh, bote ni wasika. Eh. Sasa papa, nikuulize swali.
Niulize.
Kama watoto yako wanakomala unajuaga namna gani?
Kujua. Eh. Watanyambia kunye gizi nyo banakomala.
Eh. Mimi nakumbuka mbele. Eh, huko na mwingine rafiki yetu alikuwa ni kipofu lakini yeye niko na watoto.
Ndiyo.
Sasa alikuwa anatuambia alikuwa anakamataka mti ya kidogo, anaiweka chini ya kitanda. Kama mwezi naisha kama nini anakamata anapima kwa mtoto wake anaona kama anafika wapi. Na wewe ile akili unaitumikisaka?
Mimi hapana.
Wewe wanakuambiaka tu.
Mie wananyambiaka tu.
Eh. Sasa haujui kama wako wanafanana namna gani?
Hapana.
Haujui. Eh. Sasa watoto unawalea namna gani kama unagonjwa ile ania naona uko na shida ya macho na bibi yako iko na anagonjwa mafafa na iko na shida wa kichwa, unawakomalisha namna gani papa? Unaweza kutuelezea?
Kuwakomeleza. Sasa kuzuu Mungu njo anachungaka. Mungu njo anajua.
Eh. Sasa unasomea kwa dini gani ama hauende kwa kanisa?
Sie. Sasa sie kutoka kuenda kule kwetu Kongo. Sasa kuzuu kipenda niseme haki tena mbele ya Mungu na Mungu anaona. Sasa nikienda kule kwetu, sasa tukiona ile kanisa ya Chiduve siku ile sasa njo wanaanja kutusaidia kule.
Kule kwetu Kongo. Sasa njo wanasema mkuye tuende tuwapeleke, tuende muende mukanisa yetu tukue nafanya nini na wasaidie. Sasa njo tunaenda mukanisa yabo. Sasa njo tulikuwaka nasomea hiyo. Sasa
Manake mnasomea kanisa ya Wadive. Mushabatiziwa?
Sie ilikuwa mwaka wa 2015.
Pole sana kabisa. Sasa ndani ya nyumba mko namna gani? Unaweza katuelezea mnalala fasi ya namna gani?
Si hatuna kitu sasa, wale tupatiaka blanketi mbili. Sasa na kile kitenti. Kitenti sasa njo tuiko nalalia, hatuna kitu hapana.
Mnalalia tu kwa ile vitu.
Vile vitu peke yake vinene nakwambia.
Sasa machungu manini mnapata?
Na kila kitu kyote hapana, hatunakyo. Gizo unatuona njo tuko.
Gizi mimi naona hapa hivi niko.
Njo na.
Pole sana. Ya, wandugu wapendwa wa Kingsway TV, kwa siku ya leo mnajua tunazoea tembea fasi mbalimbali na kuangalia watu wetu. Tuzungumze nao, tuangalie namna wako, watupatie, watusaidie kwa mashauri namna wanaishi. Kwa siku ya leo tumetembea tumefika kwa ndugu yetu, ulisema jina lako nani tena?
Sanga Edmond.
Kwa Sanga Edmond, na mnasikia namna anatuelezea maisha yake. Lakini kidogo kidogo vile tuko naongea naye njoo vile tutaelewa kujua mengi. Sasa Edmond, mbona tuambie vile huko hivi hakuna kitu yenye uko nayo. Sasa uko na mpango gani ya kusema upate vitu ama unapanga tu utabakia hivi ama?
Mie sina mpango mwenye nasema ati mie niko nategemea kusema mzungu. Amanya atatupatia kila mtu wote mwenye atapenda. Njana atatupatia.
Sasa umetuambia kumambo fasi ya kulala hakuna, na mambo ya machungu yenye
Hakuna na nyumba hakuna na machungu nyamangu hatuna.
na manguo hamuna.
Hatuna hapana, gizo natuona njo natuona.
Hizi nguo tu ndio mko nazo mbele na nyuma
Tuko na mbili mbili tu.
na mbele mbele.
Sasa na hawa watoto habana nguo hapana.
Na watoto pia hawana nguo.
Hapana.
Pole sana.
Ndiyo.
Sasa Edmond, ya tumeongea na wewe maneno mengi, si ndio?
Ndiyo.
Lakini tuko karibu ya kumaliza. Kama unaniambia hauna nguo, hauna hata kitanda, hauna hata nini, siwezi nikakwambia kama uko na namba ya simu. Uko na namba ya simu kweli?
Mie sasa venye tunaishi navo hapa viko na simu, si hatuna simu hapana.
But hamuna simu. Na huyo tumikizia simu.
Hapana.
Pole kabisa. Sasa kwa watu mwenye wako natuangalia hapa, si ndio? Unaweza kuwapatia shauri gani kwa maisha wenye uko nayo?
Mie
Unawapatia shauri, unawaambia kama mtu yuko namna hivi anaweza kujikamata hivi, anaweza kuwa na mafikiri ya hivi, si ndio? Unaweza kuwapatia shauri gani?
sasa gizi nyo munakuya kunitembelea, ninafahamu nti munakuya kunisaidia ekuzi munajua kule sina kitu kyote. Nye munasema mwache niende tufanye nini, twende tusaidie ule ndugu.
Sisi tulikuwa tujue kama uko na kitu, tulipenda tukie tuongee na wewe tuone hali yako kama uko namna gani. Sasa mbona sema tumekia kutembelea, tumekia tuko watu ngapi?
Sivaone hapana.
Kule utuone.
Hapana. Sivaona.
Sasa haujui kama unavala nguo ya rangi gani?
Hapana.
Pole sana kabisa. Basi tuambie, umesema tunakia kusaidia. Unaweza penda tukusaidie na kitu gani? Kusema tafadhali maisha yako ibadilike kidogo.
Sie na sie mutusaidie kusema mutupatie vitu vyenye tunasema hatunavyo, njo na maisha yetu naye kuwe mzuri.
Sasa vitu gani vyenye hamuna?
Na kusema hatuna nyumba, hatuna vilalio, hatuna chungu, kila masani, kila kitu kyote, hatuna matera, fasi nje tunalala, hatunavyo na manguo vyote, hatunavyo.
Ama vile vyote viko ni jua uonake ndio nafikiri haviko. Ngoja tuingie mnyumba tuone.
Nyumba njo tunalalaka.
Kweli? Ni hapa tu, hakuna nafasi nyingine.
Na balongo dao batai mwacha bibi yangu aende abonese fasi nje tunalalaka.
Okay, nga tuone kwanza. Ni kweli mimi natoka mnyumba, mimi naangalia vile umenielezea ni kweli.
Unaona.
Sababu nitoka kule mimi nakuya tu mara moja tunaikala hapa nilikuwa sijaona mnyumba. Niliwaza uko unanidanganya. Pole sana kabisa.
Ndiyo.
Umesema unaweza pia tukusaidia na nini na nini?
Ninasema mtusaidie, mtujengee nyumba ya kwanza, mtutilie na vyo mnyumba, matele, kila kitu kiote.
Kweli. Sasa tukarudia kwa story ya nyuma kidogo. Huyu bibi yako ulimuoa muda yapata gani?
Mie sahii tuiko na miaka 6.
Muko na miaka 6 pamoja.
Tuiko naye.
Sasa ulimjuaka namna gani kama ulimjuaka na uko naona ulikuwa bado hauko naona?
Sasa hapana, sasa nilikuwaka macho yashafungana.
Shafungana. Unaweza katuelezea ulimjuaka namna gani?
Mwezi kuzuu waliniambiaka kuzuu otanyambia ati leo ni siku ya hii ya tano, ya sita, ya saba. Nitakuwa nakumbuka nti yeye ananiambia ati leo ni siku hii.
Sasa ulimuonaka namna ama ulimjuaka namna gani tueleze?
Na mie walinipatiaka hii.
Walimkupatiaka. Banani ndio walikupatiaka yeye?
Wazazi yake.
Wazazi yake ndio walikupatiaka yeye. Naye akakupenda eh?
Basi.
Mkaanja ishi pamoja.
Ndiyo.
Mimi naelewa kabisa. Sasa watu wetu unaweza kawalaga namna gani watu wenye wako na kuona kwa Kingsway TV sababu tuko karibu ya kurudia nyumbani. Unaweza kawalaga namna gani ama tuambie tu neno ya mwisho kama kuna kwa kitu ambayo ulifikiri tutakuuliza tujakuuliza. Unajisikia tu huru unatuuliza ama unatuambia kila kitu tunapenda.
Mie ninasema gizi vinye nilisema, tunasema msirudie nyuma wenyewe mtusaidie tu.
Kweli. Okay. Oh, sawa wapendwa wetu wa Kingsway TV, kwa hii muda tunamaliza ongea na Edmond. Ya, na umesikia shida iko nayo, kila kitu ambayo alituelezea maisha yake yote. So ni muda wetu kusema tuangalie kama tunaweza tukamsaidia, kama anaweza geuka kidogo. Kwa hii hali iko nayo si hali ya mzuri kabisa, ni hali ya mateso. Na wewe pia kama uko kule unaangalia fasi kwenye naishi hakufurahisha kabisa. So anyway, tusaidiane sababu vitu nimeona na ni kila kitu nimesikia kabisa, nguvu haiko. Edmo, wanasaika tunataka turudie kwanza eh? Ya, kama Mungu anapenda tunaweza tukarudia tena tunakutembelea, si ndio?
Ndiyo, asante.
Ndio.